Haswa wanaume kileo kumwacha mwanamke yeye anapokuwa na mafanikio ni rahisi sana, na wamekuwa wengi na mifano tumeiona. Ipo mifano hai tele kuwa wanaume wamefanikiwa, na baada ya kufanikiwa mume struggle mkiwa nyote, sasa anakuwa ameshafanikiwa, anasahau pia zile mali mumetafuta nyinyi nyote wawili, anatafuta na mwingine na anataka bado amfadhili na hizi mali zenu nyinyi wawili mumezitafuta kwa miaka yote, ambapo hata kidini sio vizuri.
Naam.
Unapotaka kuoa mke mwingine, we mwanzie maisha yake, mwache aanze chini, sio aanze juu.
Eh?
Amekutia wenzake yuko juu, basi na wewe umuinue umweke level moja na yule mwingine. Kuna utofauti hapo. Kama mimi amenikuta saizi na nyumba yangu na mali zangu, gari zangu, asiende akasema yeye wataka gari, waanze chini, aanze kulala single room, aje bed sitter, aje one bedroom, si anapanda polepole. Mbona unataka kumpandisha haraka? Pia yeye ataka awe na life ya kuzungumzia experience ya ndoa ameianza wapi mpaka alipofikia. Kwa hivyo kila mtu atunge historia yake.
Mhm.